Mwendelezo wa elimu kwa umma juu ya uraia kwa maafisa watendaji wa serikali umeendelea mkoani Mwanza. Mara hii mkuu wa kikosi cha uhamiaji mkoa wa Mwanza DCI Paul Eranga akiongozana na maafisa wengine wa kikosi hicho mkoa anatembelea wilaya ya Magu na kuzungumza na watendaji hawa wa serikali.
Kama mnavyofahamu, katika shughuli zetu za kila siku, mtu akiomba pasipoti tunamwambia nenda kwanza kwa afisa mtendaji wa kata akakuandikie barua kama anakutambua. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunataka na sisi tujiridhishe. Je, huku kwenye kata, huku kwenye mtaa anafahamika huyu mtu anakuja kuomba pasipoti? Kwa mfano mimi naletea ombi, mtu ameomba lakini amezaliwa Ngudu. Mimi Ngudu hata sijafika hata siku moja kwa mfano.
Elimu ya uraia ni muhimu sana kwa watendaji hawa, kwani ndiyo mara zote hukutana na raia wanaohitaji kupata uraia wa nchi hii, kwa maana ya kwamba kuanzia katika ngazi zao.
Kuna mtu ambaye ameingia nchini akiwa na pasipoti, sawa, lakini amekaa zaidi ya miezi mitatu, ule muda ambao amegongewa umeshaisha. Huyu ni mhamiaji haramu hata kama alikuwa na pasipoti yake. Tunaelewana mpaka hapo? Lakini kuna mtu ambaye ameingia nchini akiwa hana pasipoti, ameendelea kudunda tu kulima mashamba huko. Huyu ni mhamiaji haramu. Tunaelewana hapo? Kuna yule ambaye amepewa vibali vya ukazi daraja A, daraja B, daraja C, ambapo amepewa miaka miwili. Yeye baada ya kukirudisha kuomba kingine, yeye ameendelea kukaa. Huyu ni mhamiaji haramu kama mhamiaji haramu mwingine yoyote yule. Sisi tunaelewana kwamba mhamiaji haramu ni mgeni ambaye hana hadhi ya kuendelea kuwepo nchini kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 1995 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2016. Huyu ni mhamiaji haramu.
Maswali na ushauri ukatolewa toka kwa watendaji hawa.
Mimi nafikiri elimu ya uraia na elimu ya uhamiaji ni nzuri, na tutambue kabisa katika jamii zetu elimu hii haijaenea kama elimu zingine, na swala la uraia linaendana na swala la sheria. Kama muulizaji wa mwanzo aliyeomba kitini, mimi ningeomba zaidi kwamba serikali ina utaratibu wa kuweza kutoa zile sheria, kwa sababu sheria sio siri. Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye ofisi zetu za mamlaka za watendaji wa vijiji pamoja na kata, na kama mkiona kwamba ni gharama zaidi, hata kwa watendaji wa vijiji tu, kwa sababu wao ndio wanaokaa na wale watu, tukaweza kupata vitabu ambavyo vinazungumzia zile sheria za uhamiaji, wakawa na uelewa wa kutosha. Kwa mtu anayekuja ni rahisi kuweza kumpa ufafanuzi na akajikita zaidi kumwandikia barua ambayo yenye tija, hata ikifika kwenu inakuwa haina maswali ya kujiuliza.
Kwenye upande wa ushauri, nilikuwa napenda kushauri kwamba mabalozi warejeshwe hapa nchini. Kwanza nikikumbuka huko kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, mabalozi hawa kipindi walipokuwa wanatekeleza majukumu yao, Tanzania tulikuwa tunasifika sana kwenye swala zima la ulinzi. Pia tulikuwa tunasifika kwenye masuala mazima ya upelelezi. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunajulikana sana kwamba mtu hawezi akaenda kuingia mahali kwenye mji bila kujulikana kwa balozi wake. Kwa hiyo pale ubalozi ulipokuja kuondolewa, ikarudi sasa swala zima namna ya kujuana kwa ukaribu ikawa ni bado pana ugumu.
Naitwa Fredi Barnabas Kanigini, afisa mtendaji kijiji cha Mwabulenga, kata ya Mhaya. Hivi karibuni tumekuwa na zoezi la kuandikisha vitambulisho vya kitaifa kwa wananchi wetu katika maeneo. Sasa imetokea mtu tumeshamsajili kwa lengo la kupatiwa kitambulisho, lakini kumbe si raia, amekuwepo hapa nchini tangu nchi ipate uhuru. Na mimi kama mtendaji ambaye nilifika eneo la kufanyia kazi kituo hicho, Sikubaini mapema kwamba huyu si Mtanzania halisi, labda ni Mganda. Je, kwa watu kama hao sasa itakuwaje endapo wameshaandikishwa kupata vitambulisho hivyo vya kitaifa?
Nafikiri kinachobeba yote haya sasa kwa ujumla wake jamani ni uzalendo. Yaani uzalendo ndio kitu kikubwa hasa. Hapa tutaongea yote, lakini kama mtu hauna uzalendo tutakuwa tunafanya kazi bure. Uzalendo kwa maana gani? Tunawaandikia watu barua huko kwenye kata zetu za kuwatambulisha sehemu mbalimbali. Zingine zinakuja kwetu kwa ajili ya maombi ya pasipoti. Zingine tuna sign form za NIDA. Tunajua sasa hivi ndio zoezi linaendelea kwa ajili ya vitambulisho vya nini? Vya utaifa. Sasa wewe ukamjua kabisa huyu ni Mkenya, huyu ni Mrundi, una saini, unagonga na muhuri, afisa mtendaji wa kata, mtu apewe kitambulisho cha taifa. Sasa ni kwa hasara ya nani jamani? Ni kwa hasara yetu wote. Kwa hiyo tuwe tu wazalendo, hebu tuwe wazalendo. Inatia aibu sana, kwa mfano kama mimi afisa uhamiaji hapa leo hii namjua kabisa huyu ni Mkenya, anakuja kwangu kuomba pasipoti, naidhinisha apewe. Nitaonekana ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo mimi nafikiri jamani, tutoke hapa tumelibeba hilo pia kwamba lazima tuwe wazalendo. Tukiwa wazalendo, semina hii tuliyoipata, maelekezo haya tuliyoyapata yatakuwa na maana kubwa sana. Lakini kama tusipokuwa wazalendo tukasema haya ni hawa jamaa, tutakuwa hatujafanya kitu.
Na baada ya mafunzo,
Naitwa Leticia Laurent Misungwi, ni afisa mtendaji kata ya Kitongosima. Nakubaliana kabisa watu wapo kwenye maeneo tunayoishi, lakini kwa sababu elimu hii haikuwepo toka awali, hatukujua ni vipi tunaanza na wapi linawasilishwa. Lakini kwa sasa sababu tayari tumeshapata hii elimu, tutashirikiana kwa kiwango kikubwa kuwafichua hawa watu, hususan sisi kwenye kata yetu iko kando kando ya ziwa, kwao ni watu wengi wanaovuka aidha kwa vyombo vya majini ambao wanakuja kwa kutumia hivyo vyombo. Lakini kwa sababu elimu hatukuipata, hatukuwa na uwezo wa kukagua vielelezo ambavyo wanavyo, lakini sasa hivi tunaahidi kwa kiwango kikubwa tutashirikiana nao.
Ndiyo, nimebaini kuna mfano hii nani, hali ya uandishi wa hizi barua tulikuwa hatuelewi utaratibu. Mtu tunamtambulisha kwamba namtambulisha mtu fulani fulani, moja mbili tatu, kumbe hata hujui bibi yake alitokea wapi au baba yake labda uzao wake ulikuwa ni raia wa Tanzania walikuwa si ni hilo tu.
huu ni mwendelezo wa utoaji elimu juu ya uraia, ambapo Jeshi la Uhamiaji mkoa wa Mwanza umeamua kuanza kutoa elimu hii hasa kuanzia ngazi ya watendaji wa serikali ambao wanaamini kupitia wao elimu hii itasambaa na hatimaye elimu ya uraia itaeleweka kwa wananchi, watatambua thamani ya uraia wao. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.